Oh, mpendi bana. Na alafu hajui kuchagua. Rayvanny tu ni kijana mzuri sana kuzidi na wewe uzuri lakini. Kwanza alikuwa Tido, tulipendana, mwisho wa siku akanichiti akachukua na rafiki yangu. Kwa hiyo ndio mimi na yeye vikaishia hapo, ila kwa sasa hivi mimi ni Mrs. Rayvanny.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Akishua, na kama unavyoona leo kwenye screen zetu nimesogezea moja kati ya sister mrembo. Ukimwangalia chini mpaka juu amewaka. Umeona sio mpaka siku hizi tupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Anaitwa Mrs. Rayvanny. Kama uliweza kukutana na zile posti za Rayvanny, ameweza kuoa na jiko lake lenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo tupiga naye mastori, tuambie kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kwa hiyo tunataka kufahamu jina lake, je, anaitwa nani? Kwa mara ya kwanza anaonekana kwenye screen zetu. Hakikisha tu subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboi, ni reporter wa NT Blue Boy akishua ben camera, niko na director MC Sinakuaje?
Poa.
Kama mrembo.
Yeah. Ah, kawaida.
Nakuona umewaka.
Yeah.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Miss.
Nachangia.
Nzuri unachangia.
Yeah.
Yaani wale ambao waga wapendezi basi useme sio wazuri.
Amna, kila mtu anajikubali hata kama ni mbaya, anaweza sema tu huyu ni mzuri. Yeah.
Mimi nakuita Mrs. Rayvanny.
Kawaida tu.
Unapenda au?
Napenda ndio.
Lakini jina lako halisi unaitwa nani?
Diana.
Diana.
Yeah.
Diana ndio jina la baba na mama hili.
Ndio.
Jina la mama baba na mama wakakuita Diana.
Ndio.
Diana ni mtoto wangapi kwao?
Mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Yeah.
Sasa hivi hali ya lifestyle tuseme Diana alisoma au?
Nimesoma lakini sijamaliza shule.
Changamoto ilikuwa nini?
Ada.
Ada.
Yeah.
Ilisababisha mpaka ukashindwa kumaliza shule.
Ndio.
Tuseme Diana sasa hivi lifestyle ameshaingia kwenye ndoa au?
Ndio. Yeah.
Mrs. Rayvanny mwenyewe.
Ndio mimi hapa.
Au kabla ya Rayvanny kuna mwingine?
Amna bana.
Tuseme Rayvanny ndio was the first one wa kwanza.
Hapana, ni wa pili.
Ni wa pili.
Yeah.
Wa kwanza nani?
Kwanza alikuwa Tido, tulipendana, mwisho wa siku akanichiti akachukua na rafiki yangu. Kwa hiyo ndio mimi na yeye vikaishia hapo, ila kwa sasa hivi mimi ni Mrs. Rayvanny.
Baada ya kukuchiti na akaweza kutoka na rafiki yako, ndio ukachukua hatua ya kutoka na Rayvanny au kuna vitu vingine ambavyo viliendelea hapo katikati?
Yeah, maana mimi nilitumaga picha zangu kwa madansa wote, atakayejitolea tu wa kwanza huyo yo ndo atanioa. Sasa Rayvanny ndo akajitokeza, ndio kama hivyo nikaamua kuolewa naye tu. Yeah.
Kwa tuseme kwamba uliweza kutuma picha zako kwa madansa baada ya mwanaume wako wa kwanza kuzingua.
Ndio.
Ndio ukaweza kuamua kutuma.
Yeah.
Baada ya kutuma wa kwanza kujitokeza akawa Rayvanny.
Ndio.
Baada ya Rayvanny kujitokeza wewe ulijisikiaje kwanza?
Mimi nijisikia vizuri sana tu. Yeah.
Ulimtegemea yeye au ulimtegemea wengine kama Grace Dancer, kama wa kina Baba Kaila, ndio watu ambao unahisi kama uliwategemea, lakini akaja Rayvanny, ulijisikiaje?
Yaani yeyote tu, yani niliyosema atakayejitokeza ndio huyo huyo. Yaani mimi sijali mazoefu yake wala nini. Ndio hivyo.
Yaani ulikuwa unajali yoyote ule ili mradi tu awe dancer.
Ndio.
Na kwa nini huu mwaliko ulitoka kwa madancer kutoka kwa watu wengine?
Kwa sababu napenda madansa sana. Yeah.
Unawapenda kwa lipi hasa?
Ni wazuri alafu ni wakarimu, wacheshi. Yeah.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba madansa waogaji.
Ha. Hayo ni mambo yao sasa hayo. Hawapendi tu, wanawachukia. Yeah.
Ulivyomuona Vanny Boy anaoga?
Ni msafi sana. Yeah, maana nguo zake zinakuwa safi japo ana nguo chache ila nyingi ni safi.
Ana nguo chache alafu safi.
Ndio, yaani ni msafi kiufupi. Yeah.
Okay. Na yani ilikuwa ni dancer yote yule ambaye ataweza kujitokeza ni kufika na unaweza kukubaliana naye. Yani hana mambo mengi hata kusema kwamba tena anaweza kukuambia anakupenda.
Hamna, maana mimi mwenyewe ndio nilimtamkia nakupenda. Yeah.
Na location ilikuwaje? Ilikuwa kwamba utanikuta wapi kama hivyo akaweza kuchomoka yeye wa kwanza?
Ndio, niliambia hapa nyumbani, kwa hiyo yeye ndo akachomoka akakuwa wa kwanza. Yeah.
Alafu tunakuita Mrs. Rayvanny na bado upo kwenu. Hii imekaaje na tena amekuoa?
Hamna, mimi sipo nyumbani, maana hapa si ni kwao. Yeah.
Hapa ni kwao.
Yeah.
Lakini unasema kwamba ulimuita hapa hapa nyumbani.
Yani ndio hivyo, si nilimwitia nyumbani.
Okay.
Tukaongea. Vitu vikakaa sawa.
Kwa sababu nikianukuu maneno yako umesema kwamba nilimuita hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ukisema kwamba ulimuita hapa hapa nyumbani inaonekana hapa tuko kwenu.
Jamani, si mnaelewa tu hivyo hivyo, hamna bana. Nimeolewa mimi.
Umeolewa.
Yeah.
Maisha ya ndoa unayonaje?
Ah, la sana. Yeah.
Mwanaume wako anakujali sana na kukea.
Yaani kivyovyote tu ananipenda. Yeah.
Lakini kwa wanawake wengine kuolewa na mwanaume kama Rayvanny huenda walikuwa wanakukejeli nini, na hizo comment umekutana nazo, watu wanasema kwamba huyu dada amekosa soko, mwanamke mzuri kama huyo anachukuliwaje na Rayvanny? Hizi kauli zikikufikia wewe unakuwa unajisikiaje?
Oh, mpendi bana. Na alafu hajui kuchagua. Rayvanny tu ni kijana mzuri sana kuzidi na wewe uzuri lakini.
Mbona anazidi uzuri?
Ndio.
Rayvanny.
Yeah.
Ah, lakini hata comment zitatoka.
Ndio ni mzuri bana.
Yeah.
Yeah.
Ni mzuri sana.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umekiona kwa Rayvanny tofauti na wanaume wengine?
Rayvanny ana mambo mengi. Yaani mambo ya chumba chumba, yeye hayupo. Yeah.
Ni mambo ya ndoa tu. Ulitegemea hivyo utaona kwa madensa wengine au mwenyewe kwanza umeshangaa tu?
Ah, cha kwanza amenifanyia surprise japo ana uwezo. Ah, ila ameni surprise sana. Yeah.
Anakosaje uwezo na umesema kwamba ana mambo ya uchumba nini, ni moja kwa moja kwenye ndoa, anakosaje uwezo?
Ah, yani mi kifupi ndio ameniambia. Kwa hiyo mimi nilijaribu kupinga ila yeye akasisitiza hapo hapo kwenye ndoa. Yeah.
Kwa hiyo ukisema kwamba hana uwezo na mpo kwenye ndoa, yani inaonekana hata maandalizi ya ndoa ya kufanyika, tunasema tu ni mume wako kwa sababu unampenda, lakini hakuna hata sherehe fulani ambayo ilifanyika, tuseme kwa sababu ya kukosa kipato kama hivyo.
Bado sherehe haijafanyika, si bado nipo ndani, labda nikitoka ndio vingine vitapata. Ila mimi nilikuwa naomba tu wa kumsupport aweze kumsupport, maana tunamjua Rayvanny mwenyewe kwanza ana nyumba. Hapa nilipo penyewe ni yani ni kama ndugu yake, kama rafiki yake mwenyewe sielewi. Ya japo ananilea vizuri, ila tu kumsupport nilikuwa naomba waweze kumsupport. Aweze hata kununua hata godoro, mwenyewe hata mavazi ya kutokea, yani hata nyumba pange basi.
Yeah.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo yote ambayo umeyataja hapo kama ana nayo, au sikia hata aibu kutembea naye mtaani labda?
Aibu gani jamani? Yaani wewe mtu kishapenda, yani hata kama anatukanwa, yani fresh tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza umeolewa alafu umeletwa kwa rafiki, akukupeleka hata kwao kwa sababu hana nyumba. Hii moment ulisikiaje?
Ah, vizuri tu. Maisha ni taratibu. Siku nyingi kuna wengine wanapitia hivi hivi maisha haya haya. Yeah, kuna wengine wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wanazaa humo humo na wajukuu humo humo na pia wanazeekea humo humo. Yeah.
Kwa mfano Rayvanny anakuambia kwamba mimi nakupenda lakini sina kipato, inabidi uwe unauza mboga mboga kwa ajili ya kuendesha maisha. Uko tayari?
Nauza, kwani mimi na kasoro gani ya kusema tu kwamba mimi siwezi nikauza mboga nani za majani?
Wewe ni mzuri.
Hamna ishi, haifuatani hivyo. Yeah.
Yaani akiamua tu sasa hivi kwamba fanya kitu fulani, unafanya.
Nafanya.
Labda kwa sisi wa kutaka pilau unaweza kutuambiaje kuhusiana na ndoa?
Ah, sijajua ndugu yangu, mniombee tu mazuri. Yeah.
Ombe mazuri.
Ndio.
Lakini familia umeona imekupokeaje familia ya kina Rayvanny?
Ah, wananipenda sana. Alafu bibi yake sometimes yeah, ndio hivyo anaga mambo mengi, amenipenda. Yeah.
Bibi yake anaga mambo mengi.
Ndio.
Was the first one, mtu wa kwanza ambaye umempenda kwenye familia yao.
Ndio.
Kuna kitu cha kumwambia Rayvanny hapa mbele ya kamera zetu?
Nampenda sana. Na pia azidi kuniamini tu. Yeah.
Kwa wale wengine ambao watafikiri labda ni skendo, sijui kwamba mmefanya hivi kwa ajili ya Valentine nini, unaweza kuambia kitu gani?
Ah, wenyewe tu wasubirie kwenye sikukuu ya wapendanao nitatoka naye ili waamini kwamba mimi kweli nipo, yani nipo serious na kitu changu. Yeah.
Labda kwa wale wengine vijana ambao watakuwa wanakutaka huko mtaani, kwa sababu mtoto kama wewe najua lazima kuna watu wanakumezea mate.
Nawapa pole maana nimeshampata.
Ma ex.
Nawapa pole.
Ma ex naona hapa pole.
Yeah.
Inaonekana Rayvanny anapendwa sana.
Ndio.
Lakini labda demu wa Rayvanny naye akisema kwamba akianza kutupia vidongo labda una kitu cha kumwambia.
Nani? Yeah.
Yaani tuseme ex wa Rayvanny fulani ama anakuwa anakutupia maneno, unaweza kuwa na kitu gani cha kumwambia?
Namwambia kwanza aje niangalie kwanza alafu ndio aanze kuongea. Yeah.
Yaani inaonekana wewe ni mzuri sana. Yaani akikuangalia wewe ndio anaangalia kama atakutukana ama nini.
Ndio.
Inaonekana unajikubali sana.
Yeah.
Neno moja basi kwa Valentine Day ya wewe na Rayvanny.
Ah, tutazingatia tu kupendeza. Pia wasisahau tarehe 13 mwezi wa 3 ndio ndoa yenyewe. Yeah.
Lakini ulisema kwamba hujapangilia.
Amna, sio kama sijapangilia. Ndio ndoa yenyewe hiyo tarehe 13 kwa tarehe 15 mwezi wa 3. Yeah.
Tarehe 15 mwezi wa 3 tunakuja kula pilau.
Ndio.
Inaonekana umetisha sana.
Kawaida tu.
Kawaida sana.
Yeah.
Basi tutegemee kama watoto 7 hivi, 10, 20 kutoka kwako kwenda Rayvanny.
Yaani hata 50 tunagonga tu.
Yeah.
Ili mradi tu hakuna kukea, hakuna kujali kama anavyokujali sasa hivi.
Ndio.
Basi neno moja kwa mashabiki zetu na wale wengine wote ambao watakuwa basi na haja ya tarehe 15 waje kula pilau.
Nawapenda sana tu na pia wazingatie zawadi kuniletea. Yeah.
Wazingatie zawadi.
Ndio.
Kwa sababu mmeolewa na mtu mkubwa tena ni densa mkubwa hapa nyumbani kwetu, zawadi inaanzia 50,000 kupandisha.
Kila mtu na uwezo wake sasa. Sasa tukishaanza kusema eti kwamba 50,000 kuna wengine hawana. Sasa yeah, hiyo hiyo hata 500 moja beseni ya fresh tu. Yeah.
Nikosa kuuliza hivi basi nitakuwa mcheo wa fadhila wa familia yako wewe kama wewe. Wamelipokeaje hili swala?
Fresh tu. Si mradi tu mtoto aolewe. Yeah.
Hawajaleta yale maneno kwa sababu mwanaume wako kuna sometime waga anasemea kwamba sijui bishi kidogo limeyumba. Haya maneno familia yako hayai kama yanawauzi hivi.
Hamna, si unajua kwenye familia ndio hakuwezi kukakosa mmoja wapo wa kuongea. Yeah, ila ni kawaida tu. Sio nasema mtoto kama amechagua, amechagua. Yeah.
Sema kwamba hakukosi mmoja wa kuongea, inaonekana kuna watu ambao wanaongea.
Ndio, lakini mimi ndio nishampenda hivyo.
Wakitaka kuja kuchukua.
Hamna, siwezi nikatoka kabisa.
Hauwezi ukatoka.
Yeah.
Milele. Nimependa sana sister kwa muda wako.
Haya bana.
Naombea makubwa na najua Valentine mtawaka.
Ndio.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV ni Entertainment Reporter Blue Boy Action alikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa na report, nilikuwa na Mrs. Rayvanny. Ameongea tu vitu vingi machache mengi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu tutamani kukisikia kutoka kwake. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day. Amesema kwamba hata familia yake sio kwamba inakuja kumchukua, yeye hayupo tayari. Yeye na Rayvanny ni milele. Na amesema kwamba Valentine watawaka, watapendeza kinoma noma. Na amesema kwamba aliweza kutoa tangazo kwa densa wa kwanza ambaye ataweza kujitokeza na akaweza kujitokeza Rayvanny, akaona haina budi acha asepe naye. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata updates zetu. Kwenye mic ni Blue Boy Akshua, Ben Camera ni director.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.